Ebane, kuna habari kidogo ambazo sio nzuri kutoka kwa msanii BEKA Flavour. BEKA Flavour ameposti katika Instagram yake na kushare na sisi kujua kwamba nyimbo zake mbili katika mtandao wa YouTube zimefutwa, na ametuambia, samahani mashabiki wangu wote, mmekuwa mkiniuliza video zangu mbili ambazo hazionekani YouTube muda mrefu sana, video ya Libebe na Skinai. Ni kweli video hizo zimefutwa kwenye akaunti yangu ya YouTube yapata miezi miwili sasa toka zimefutwa, na hatujui zimefutwa na nani, japo tulijaribu kuwasiliana na YouTube wenyewe, walituambia video hizo zimefutwa na mtu ambaye tunafanya naye kazi, so hatujajua nani ambaye amezifuta video hizo. Tunaendelea kupambana ziweze kurudi, japo sina uhakika kama zitarudi. Yote ya yote, mapambano yanaendelea. Kazi nzuri na zenye ubora zaidi zinakuja mwaka 2022. Mimi ni mnyonge bwana. Akaweka na emoji za kumwomba Mungu kama kushukuru. Lakini chini kwenye caption yake ameandika, ni kweli video zangu mbili zimefutwa kule YouTube, video ya Libebe na Skinai, miezi miwili sasa, poleni fans wangu wote. Ebane, hichi kitendo unakichukuliaje kwa msanii BEKA Flavour kufutiwa ngoma zake katika mtandao wa YouTube, lakini inasemekana kwamba ni mtu ambaye anafanya naye kazi katika kampuni yao hiyo ya ambao watu ambao wanashirikiana nao kufanya nao kazi ndio wamefanya hivyo alivyowasiliana na YouTube. Okay, tuendelee kusubiri maana jitihada za kurudisha ngoma hizo, jitihada za kurudisha video hizo zinaendelea. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kwamba atafanikiwa au la, ila tunamwombea afanikiwe ili aendelee na majukumu yake akiwa na amani katika moyo wake, kwa sababu kama atashindwa kufanikiwa na kujua tatizo ni lipi, huenda ngoma zitaendelea kufutwa bila kujua tatizo linatokea wapi. Tumwombee aendelee kujua tatizo limetokea wapi na aweze kulitatua. Iko hivyo. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Share.